Huwa kuna kiwewe unapopata usafiri, iwe ni hata baiskeli. Sisi tulipata kiwewe tulipopata baiskeli mwanzoni, wengine hatukulala, maana umeisubiri kwa hamu. Pakifanyia kitu kikifanya cheche, nafikiri baiskeli imepelekwa. Haya, kuna kiwewe cha pikipiki ikiwa mpya, na vyombo hivi vipya vina kiwewe, tena vina tabia ya kutaka kusema nikimbize, nikimbize. Mwenyezi Mungu, tutakushukuru kila wakati na kila mahali na daima. Na leo tuko hapa ofisi kuu Bukoba kukushukuru kwa ajili ya upatikanaji wa magari 12 kwa ajili ya watumishi wako, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya taasisi, kwa ajili ya diocese. Tunaomba tangu mwanzo uyabariki, yafanye kazi iliyokusudiwa, yalete utukufu katika ufalme wako. Uwabariki watakao yatumia na watakaohudumiwa kupitia magari haya. Jina lako lihimidiwe sasa na hata milele. Amen. Kuna uhusiano mkubwa kati ya huduma ya Mungu kwa wanadamu na usafiri. Kuna uhusiano mkubwa kati ya huduma ya Mungu katika ufalme na vyombo vya usafiri. Mtu asikudanganye akakwambia tumika bila usafiri. Hapana, kuna uhusiano mkubwa. Tuko hapa kuzindua magari kwa sababu usafiri unahusiana sana sana na huduma ya Mungu. Mfano wa Msamaria mwema huonesha mahitaji mbalimbali ambayo yanahusiana na huduma yetu kwa watu, ikiwa ni pamoja na tiba. Tunajihusisha na tiba pia. Haya yote sio ya mchezo, yanaonyesha huduma na usafiri vinaenda pamoja, tupende tusipende. Tuna habari za mchungaji aliyeacha ualimu, au akina mzee Rutabingwa wanamfahamu. Tuna mchungaji aliyeacha ualimu zamani akaingia uchungaji kwa lengo la kupata pikipiki. Mungu anatumia vitu hata kuwaleta watu, usije ukasema alikosea. Mungu anatumia kile na wewe ulichokitamani kukuleta kwenye huduma. Huyu alitamani pikipiki akaacha ualimu. Pikipiki zilikuwa na wachungaji na mapadri miaka ile. Akaacha ualimu kuingia uchungaji. Akasoma, alipomaliza hakupata pikipiki, akarudi kwenye ualimu, akauacha ule uchungaji. Lakini Mungu akajalia pikipiki ikapatikana baadaye, akauacha ualimu, akarudi kwenye uchungaji. Na aliipenda pikipiki, habari tunazo, kiasi cha kuifunika blanketi kila siku. Huduma na usafiri. Huduma na usafiri. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya hivi vyombo vya usafiri na huduma yetu. Usafiri huu unaenda pamoja na kauli mbiu ya ulipo tupo. Kama mitaa iko karibu na Wakristo, sharika ziko karibu na Wakristo, kwa nini mchungaji asiwe karibu nao kwa usafiri? Maana unaweza ukawa wanakuona lakini huwezi kuwafikia kwa kukosa usafiri. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, kwamba kauli mbiu ya ulipo tupo itafikiwa mwisho. Tuyatunze yatutunze. Hilo ni jambo la kwanza. Huwa kuna kiwewe unapopata usafiri, iwe ni hata baiskeli. Sisi tulipata kiwewe tulipopata baiskeli mwanzoni, wengine hatukulala, maana umeisubiri kwa hamu. Pakifanyia kitu kikifanya cheche, nafikiri baiskeli imepelekwa. Haya, kuna kiwewe cha pikipiki ikiwa mpya, na vyombo hivi vipya vina kiwewe, tena vina tabia ya kutaka kusema nikimbize, nikimbize. Hivi vipya vina tabia ya kusema nikimbize, au ukivuta ukikanyaga ka accelerator inaitikia haraka. Sasa tahadhari, brake, kuwa na kiasi. Wagalatia 5:23. Kiasi. Usitake kwenda hata ambapo ukupanga. Hivi vyombo vinakutuma kwenda hata ambapo ukuwa umepanga. Ni huyo Geita, ni huyo Masaka, ni huyo Mbarara. Kwa Weka breki, yani ni vyombo vinakutuma kukimbia. Haya. Lakini ushauri mwingine ni kwamba tuyapeleke service kwa wakati, yaangaliwe, yachekiwe. Tena wakati mwingine magari yametuzidi, yana na kilomita zake, lakini mwanadamu haujawa na kilomita, wewe hauchekiwi. Wakati mwingine tunasema twende tuchekiwe Ndolage, unakuta anayepeleka gari lichekiwe, yeye hachekiwi. Matokeo yake ndiyo hiyo, hata unashindwa kuliendesha, maana hauchekiwi, lenyewe linachekiwa.
Majina yangu naitwa Mchungaji Johansen Mutalemu Stanislaus, mchungaji wa usharika wa KKKT Muleba. Nitoe shukrani za dhati kwa ajili ya mpango huu wa kupata magari haya 12, ikiwa ni pamoja magari 8 kwa ajili ya wachungaji. Kwa maono haya ya mtazamo mpana sana, itatusaidia kurahisisha huduma kuwafikia watu kwa wakati, lakini pia ikiwa ni sehemu ya motisha na kuongeza nguvu ya uzalendo katika kuendelea kumtumikia Mungu. Nilete shukrani za dhati kwa uongozi, lakini pia kwa niaba ya wachungaji wote waliopata magari niseme asante sana na Mungu awabariki, na jambo hili liendelee kuwa endelevu ili kila mchungaji aweze kufikiwa kupata usafiri kwa lengo ambalo la kusogeza huduma karibu na kwa wakati na kwa majira yake.
Mpe mtunza hazina. Mpe mtunza hazina.
Na hii ni kufuatia kuongezeka na kupanuka kwa huduma ya dayosisi yetu katika jamii tunayohudumia. Tumeona jamii yetu tunayohudumia inabidi ifikiwe kwa wakati na bila kujali mvua wala jua. Lakini pia hii itawawezesha watumishi wetu kufanya kazi bila changamoto za mvua wala jua. Na nipende kumshukuru Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Abednego Keshimshahara kwa kupata maono haya na kuwezesha upatikanaji wa magari haya. Lakini pia katika mchakato huu nipende kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano waliotupatia kuwezesha vyombo hivi kufika mahali hapa bila changamoto zozote.